Nimebaki hivi hivi nilivyokaa.
Hujafa hujaumbika, taweza sema hivyo, likiwa tayari jua linaelekea upande wa magharibi. Katika umri wake, bibi huyu ambaye hakubahatika kupata mtoto yote katika maisha yake, licha ya mumewe kutangulia mbele ya haki miaka kadhaa iliyopita, anashangazwa na taarifa ya wageni waliofika nyumbani kwake kumtaka aondoke ili nyumba hiyo ibomolewe, kitendo ambacho kilimshtua na kukimbilia kwenye serikali ya mtaa huo.
Naishi kwenye katurubai yako, vyombo vyote vimeharibiwa, viko kwenye matofali, vitanda na mengineo na mahindi umo umo. Hapa na njaa kabisa imeingia, yaani kila kitu. Naomba msaada basi.
Waswahili husema fadhila mfanyie mbuzi, lakini binadamu atakuudhi, kwani kinachomponza bibi huyu ni wema wake wa kumlea mtoto wa dada yake ambaye ni marehemu hivi sasa, anayejulikana kwa jina la Charles. Yeye ndiye anayedaiwa kuuza nyumba hiyo kinyemela pasipo kumshirikisha bibi huyo.
Nikawajibu hapa mi sitoki kwa sababu mliko uziana huko sijui, na mipango yote yenye mlishafanya sijui, yaani kushtukiza mtu kwa ghafla.
Mwenyekiti wa mtaa huo pamoja na majirani wakawa na haya ya kusema.
Ila ingekuwa ni mimi singeweza hata kufanya ukatili kama huu hapa, hata kama ni njaa za kibinafsi za mtu, lakini mimi singeweza kufanya hivi hapa. Huyu mkorechi, huyu mama amefanyia ukatili mkubwa sana usiokuwa weza kuweza hata kuzungumza kwa mtu yoyote.
Mazingira ndo kama haya haya, kila kitu kimeharibika. Mvua ikija tunaloa, vitu vinaharibika, jua likiwaka ndo tunaanika tena, tunaingia ndani tunalala.
Akasema mimi nimekuja kwa ajili ya kubomoa hapa. Nikamwambia kwa nini ubomoe? Anasema mimi pale nilishapa nunua, lakini yule mtu hataki kutoka. Nikasema ulipanunuaje? Akasema mimi nilipanunua kwa thamani ya shilingi milioni 15. Kwa hiyo imefika muda ambapo basi natakiwa nikabomoe. Nikasema unabomoaje bila ridhaa ya mwenyewe? Akasema hapana, kwa sababu aliyeniuzia yeye tulipatana kwamba mimi nije nianzishe ujenzi.
Mnunuzi wa nyumba hiyo naye amekaza uzi kuwa nyumba hiyo ni mali yake.
Kwa hiyo sisi tukachukua zile hela tukawa tumempa Chale. Ninachokihitaji nataka watoke nijenge.
Bibi analalamika kwamba aliyeuza hakuwa na hakupewa idhini. Tukaona swala hili haliwezi kuamuliwa na haki ikapatikana kwa baina ya pande mbili, kwa sababu tayari linataka sasa chombo chenye mamlaka ya kutafsiri sheria na kuona iwapo huyu bwana Charles muuzaji alikuwa hana mamlaka kweli, kwamba swala hili sasa ni lazima liende mahakamani.
Sami Juma Kisika, Azam News, Rukwa.